Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wa The Judges Media, mimi ni Swaz Master, nipo kitaa cha hapa maeneo ya karibu na uwanja wa kwa Mkapa, lakini nipo na madereva mbalimbali wa magari ambao wako hapa wakiwa katika harakati zao za kila siku, lakini pia hawa ni washabiki wa mpira. Na sisi tupo kwa ajili ya kupata maoni mbalimbali juu ya mwenendo wa Simba Sport Club, lakini pia na ligi kuu yetu hapa ambapo kesho Yanga atapigana na KMC hapa jijini Dar es Salaam. Tuanze tu na mmoja wapo kati ya hawa madereva ambao tuko nao hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Poa.
Tunaona mwenendo wa Simba Sport Club ambako leo wanakutana na Al Ahly ya huko Misri na ni mechi ya ugenini. Na mwenendo wa Simba tangu imeanza mashindano haya na sasa ina pointi 13. Unaitabiria nini huko mbeleni?
Kwanza mimi nataka niseme kitu. Mafanikio haya hapa ni sio tu kwa Simba Club peke yake, ni kwa taifa zima la Tanzania. Kwa sababu level waliofika wao hamna timu, yani tuseme wamevunja rekodi wao wenyewe kwa sababu walishe kufika level kama hii hapo. Hii inahisi kama mara ya tatu kufika hapo. Lakini kwa sasa hivi naona kama vile wanaenda kuchukua ubingwa kama wakisimamia msimamo wao pale pale palipofika.
Na hiyo ni kwa upande tu wa klabu bingwa, lakini vipi kwa upande wa VPL?
Na upande wa VPL hivyo ni uwezi kusema kwamba hivi kwamba yeye Simba anaweza karudi VPL huko akachukua, kwa sababu kuna mtu yupo juu yake. Kama akichanga karata zake vizuri anaweza akachukua pia.
Unaelezeaje sasa mwenendo wa Simba sasa jinsi ilivyo kuanzia benchi lake la ufundi mpaka na wachezaji?
Kwanza benchi la ufundi limeshiba. Kuna mataifa karibuni manne matano hivi yanaunganisha benchi lile pale la ufundi. Kama Simba mwenyewe kwanza Simba yuko vizuri msimu huu. Mimi naweza kusema kwamba hana mpinzani hata akirudi VPL, kwa sababu wewe angalia na vipolo, akishinda vile vipolo akikaa juu hamna mtu tena wa kuweza kucompete naye. Ana wachezaji wazuri kwa sababu tu ile timu nzima ina wachezaji ambao wanacheza kimataifa. Uone kwamba wapo vizuri kiasi gani ukitofautisha na Yanga. Yanga yeye wachezaji wanaweza wakatoka kimataifa wawili watatu, lakini ile muunganiko wote wa wachezaji Simba naona wako vizuri sana.
Naam, Simba wako vizuri, lakini pia leo wanakutana na Al Ahly ya huko Misri. Mchezo wao wa leo huu unautazamiaje?
Yule kwanza ni bingwa wa dunia namba 3. Afu mpira ni mchezo hautabiriki. Hata kama wakaja hapa wamemfunga, sio? Ile ni timu, yani ni timu bora hata kama imefungwa. Simba na Al Ahly tofauti yao ni ipo sehemu ndogo sana, kwa sababu yule Pisto yeye hajatafuta muunganiko, kwa sababu hata kusema kwa mchezaji mmoja mmoja, yani Simba hawawezi wakakuta National Al Ahly, kwa sababu wana wachezaji wenye quality kubwa, lakini muunganiko hawana.
Kwa hiyo Al Ahly wao hawana muunganiko.
Yes, kwa sababu unaona hata wanavyocheza tofauti na miaka ya nyuma. Ukikutana na National Al Ahly wakifika ndani ya 18 wanapiga pasi za haraka sana, matokeo yake unashinda. Lakini wao kuja hapo Pisto mwenyewe anaomba muda. So mchezo ni mechi ambayo naiona itakuwa ngumu kwa sababu wao hawatotaka tena fezea. Sasa ndo hapo lazima uchange karata zako vizuri.
Naam, mechi itakuwa ngumu ni hii leo hapo saa 4 kamili kwa masaa ya Tanzania huku. Lakini pia nipo na wengine ambao tutazungumza nao wataniambia na wao wanaitazamiaje hiyo game ya leo. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, vipi mambo?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Habibu Rwanda kutoka mitaa ya Mabibo hapo.
Kwanza wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba.
Ndio.
Na hao ndio nilikuwa nawataka sasa mimi ili waweze kuniambia wamejipangaje. Leo Simba Sport Club wanakutana na Al Ahly akiwa ugenini na hapo akiwa na faida ya kuvuka hatua ya robo final akiwa na pointi 13. Je, mtazamo wako kwa mchezo wa leo utakuwaje?
Mtazamo wangu ni kama ifuatavyo. Simba kwa jinsi ninavyoiona iko vizuri, iko well disciplined na vile vile wachezaji wapo more motivated. Umeona? Kwa hiyo kutokana na maandalizi ambayo tulishayafanya, nadhani ni siku nzuri ambayo tunaweza tukapata ushindi. Ila ninachokiomba katika timu yangu ni kitu kimoja.
Kuna yule striker wetu kiongozi ambaye ni Kope Mugalu, mara nyingi sana kwa mechi za hivi karibuni hajatumia vizuri zile nafasi zake anazozipata. Umeona, kwa hiyo cha msingi aongeze tu umakini ili kusudi tuweze kufunga magoli mengi.
Tumeangalia kikosi cha Al Ahly sasa hivi kimekuwa kipo hakina matokeo mazuri tangu mashindano haya yaanze, lakini tukumbuke wao ni mabingwa. Yeah. Unaona kuna kitu gani ambacho Al Ahly wao wanakosa?
Kwangu mimi ninachokiona hawako vibaya sana, ila kwa sasa hivi ni kwa sababu timu kama timu imezunguka sana, naweza nikasema imetoka kwenye ile klabu bingwa ya dunia mpaka sasa hivi tunaelekea katika nini? Katika hizi hatua za kuelekea robo finali. Kwa hiyo wachezaji wa Al Ahly kwa kiasi kikubwa sana naona ni kama vile wamechoka. Umeona, kutokana na mzunguko mkubwa sana ambao umeanza toka msimu uliopita mpaka msimu unaokuja.
Unawapa neno gani majirani zako hawa Yanga ambao wanakuongoza huku Tanzania bara kwa ligi yetu hii ya VPL?
Majirani zangu wa Yanga au wapinzani wetu tuseme kwa jina lingine au watani wa jadi, neno ambalo ninaweza nikawapa ni kwamba tulishawasha taa nyekundu. Kwa hiyo yeyote atakayejitokeza huku mbele tunaweza tukamsambaratisha.
Na kuelekea mchezo wa kesho ambako Yanga atakutana na KMC, unaonaje mchezo wa kesho katika Yanga na KMC? Maki wote wametoka katika mapumziko ya aliyekuwa hayati alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Magufuli.
Ndio kwangu mimi ninachokiona kwamba Yanga bado ana pressure ile ya kutoa sare za mfululizo. Kwa hiyo inawezekana game ikawa ngumu zaidi kwa kesho, kwa sababu bado ana ile, yani bado hayupo kwenye form. Umeona, kwa hiyo kutafuta na vile vile ana pressure ile ya kutaka kuendelea kuongoza katika nini? Katika VPL. Na ukiangalia Simba anakuja vizuri sana, endapo atatumia viporo vyake vizuri na anaweza akaongoza ligi. Kwa hiyo kutokana na hiyo inampa pressure kubwa sana Yanga.
Unaamini kwamba Simba akirudi katika mashindano haya ya VPL atafanya vizuri na wakati ametoka katika mechi zaidi ya 5 ngumu?
Ndio Simba atafanya vizuri zaidi kwa sababu mpaka sasa hivi alisha gain experience kubwa sana kwa kucheza na timu kubwa kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni swala rahisi sana kwa Simba kupata ushindi katika viporo vyake na hizi mechi ambazo zinafuata.
Naam, mimi ni Swaz Master, nipo hapa nikuletea hizi habari mbalimbali za hapa kijiweni, lakini pia tunapata tu yale maoni mbalimbali kutokana na michezo, mchezo wa leo ambao ni mkubwa zaidi, lakini pia kesho kuna mchezo wa watani Yanga dhidi ya KMC, na tunataka tupate maoni pia kwa baadhi ya watu ambao niko nao hapa. Unaonaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho ni mchezo tough ambao wana Yanga wanapaswa wajipange sana. Naam.
Wajipange vipi yani? Hebu elezea.
Kiuchache kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga naweza nikasema kwamba wachezaji wa Yanga, yani ule maelewano wanapoingia kwenye uwanja huwa yale maelewano yanakuwa ni madogo, huwa wanapishana, na ndio maana hata matokeo yao mwaka huu yamekuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo na siwezi kuwasemea na wala siwezi kuongelea mengi, ila kama mimi mshabiki wa Simba nilikuwa nasema tu kwa mchezo wa kesho Yanga wajipange, waweze alau nao hata yani wasitoe suluhu kama anavyofanya yani kila kienda wanatoa suluhu wanafanya hivi, hapana. Yani kama wanakuja uwanjani basi wakaze ili waweze kuchukua magoli, ushindi wao uendelee. Yeah.
Naam, Yanga mnashauriwa kesho mkaze na mjipange kabisa kuchukua ufundi. Sasa tuje katika game kubwa ya leo. Nataka hapa ambaye niko naye hapa anitabirie kikosi cha leo ambacho atakipanga mwalimu wetu yule nani anaitwa?
Anaitwa Didier
Gomes Da Rosa, au sio?
Darosa.
Naam, hebu jaribu kunipangia kikosi cha leo.
Kama Didier Da Rosa ataweza kuchanga karata zake vizuri, kutokana na jinamizi linalomwandama huyu Chris Kopa Mutshimba Mugalu la kukosa magoli, kwa sababu yule Chris ni hakuna striker ambaye unaweza kumfananisha naye.
Kitu ambacho anachoweza yeye kupata nafasi kwa Didier Gomes, yeye ana uwezo wa kukaa na mpira, kitu ambacho washambuliaji wengi wa hapa Tanzania ni mara chache chache sana unaona katika hali kama hii hapo. Mimi nasema akimpanga pale huku kama kawaida kushoto akamwacha Zimbwe, huku aka Shomari Kapombe, alafu pale katikati akamweka Onyango na Wawa, hizo partnership itakuwa vizuri sana. Alafu kule mshambuliaji kushoto na kulia akamweka, mimi naona katikati pale amtoe Chama amweke Bwalya, kwa sababu Chama yeye anapoza mpira sana, yani zile movement za kutaka kutoka yeye huwa anapoza. Kidogo nandi huyu nani Bwalya ana spidi kwa anaweza kupenyeza, anaweza kuficha mpira, anaweza kufanya chochote kile. Alafu huku kushoto akamweka Nixon, alafu kule akamweka Bernard Morrison. Kwa ninaona pale katikati Lwanga kama atapata nafasi Mgalu nani huyu nani Jonas Mkude. Hapana, Jonas Mkude kidogo asubiri nje. Nafasi yake ingie mtu pale ndani. Akaata akae pale katikati. Kwa sababu Jonas Mkude naona toka limemkuta jinamizi la kufungiwa, naona kidogo hata taifa hapa uliona mechi alivyocheza. Alipumzishwa kwa sababu ya kupoza mipira, anatoka nje ya sehemu yake ya kupangiwa. Kwa nahisi hiyo partnership itakuwa nzuri sana. Lakini yoyote ile mechi anaweza kushinda kwa sababu wale watacheza under pressure Al Ahly. Alafu Simba atacheza kwa kurelax. Hiyo ndio itakumkuta nandi Pistol. Kwa nahisi kama Pistol akizembea hii kibarua chake kitaenda kuota nyasi blaza.
Naam, hiko ni kikosi cha mabingwa wa Tanzania, lakini pia ni mabingwa wa Afrika, East Africa. Ni Simba Sport Club. Hiko ndio kikosi chake cha leo, lakini tusubiri tuone hapo utapofika muda na wakati wa saa 4 ya usiku kamili, na sisi pia kama The Judge tutakuwa live moja kwa moja kutoka Cairo. Asante, endelea kufuatilia na usisahau kusubscribe. Sisi tuko na wewe na wewe uko na sisi. Nyuma ya kamera ni Mr. T the Conqueror. Mimi ni Swaz Master.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.